Katika kipindi chetu cha leo. Mfano basi, ngoja nichore kikombe changu hapo, nichore kikombe changu hapo hapo chini ya kikombe niende mpaka hapo juu. Hicho ni kikombe changu nimechora, na baada ya kuchora kikombe changu hicho, niseme labda nikakiwekea kimiminika huko ndani, na kimiminika hicho nilichowekea huko ndani labda naweza nikosema ni maji. Kimiminika labda naweza nikosema nimeweka maji huko ndani, si ndio? Kwa hiyo tunaona basi msukumo wa hewa, si ndio, ukiwa kwenye kimiminika unategemea ni jinsi gani tutakavyokwenda chini ya hicho kimiminika. Umeshanielewa mpaka hapo? Mfano basi hapo, naona kwamba kuna msukumo wetu wa hewa, na msukumo wa hewa hapo chini utakuwa unaenda pande yoyote, na maana utakuwa unaenda juu, chini au pembeni, msukumo wetu wa hewa hapo. Na tunaona basi katika msukumo wetu wa hewa huu hapo, kwenye msukumo wetu wa hewa hapo tumeweka nini? Kuna kimiminika, ambacho kimiminika chetu labda hapo ni nini? Ni maji. Kwa hiyo msukumo huo utakuwa unakwenda pande zote. Mfano labda tumechora msukumo wetu hapo, tukachora msukumo wetu hapo, chora kitu chetu, lakini hapo labda mfano sasa je, nguvu ya juu hapo ikiwa kubwa itakuwaje? Nguvu ya juu ikiwa kubwa zaidi ya nguvu ya chini. Tunaona hapo nguvu ya juu ikiwa kubwa, tunaona kwamba hicho kitu chetu kitakuwa kinafanyaje? Kinatembea au kitasogea kidogo. Umeona hapo eh? Ndio tofauti. Lakini tunaona hapa kwenye kimiminika, msukumo ukiwa kwenye kimiminika unaruhusu uende pande zote, labda unaweza ukaenda juu au unaweza ukaenda chini. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo basi tuangalie hapo, labda tumechukua kisanduku chetu hicho, nikachukua hicho kisanduku chetu hapo, kisanduku chetu tukakidumbukiza kwenye nini? Kwenye hicho kimiminika hapo. Chora kisanduku chetu hapo. Labda hicho kisanduku chetu tuseme pande zote zinaitwa nini? D. Pande zote hizo zinaitwa ni D, D, si ndio? Kwa hiyo basi tuangalie kwa makini. Tuangalie kwa makini kwenye hicho kisanduku chetu hapo. Kumbuka hicho kisanduku chetu kipo kwenye nini? Kipo kwenye maji. Umeshanielewa mpaka hapo? Kipo au kimedumbukizwa kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo tunaona kutakuwa kuna nguvu inaenda upande wa kulia, na vile vile kutakuwa kuna nguvu inayokwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo nguvu itakuwa inakwenda upande wa kulia na kushoto ni sawa. Hapo chini labda nimechora hicho kinukta changu hapo, na hapo juu nikachora tena kinukta changu hapo. Sasa hapo tunaona hapo kuna msukumo wa juu na msukumo wa chini. Msukumo wa juu tutauita ni PT na huu msukumo wa chini tutauita ni PB, si ndio? Msukumo wa chini tutauita ni PB. Kwa hiyo basi moja kwa moja hapo lazima tuangalie msukumo wetu wa chini hapo utakuwa ni mkubwa, si ndio? Msukumo wetu wa chini utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo basi nguvu yetu ni sawa sawa, nguvu yetu hapo tuliochora ni sawa sawa na tunaona hapa nguvu hii au msukumo huu wa chini ni mkubwa. Huu ni kwa sababu gani ni mkubwa? Sasa tuangalie hapo, ni sawa sawa na msukumo wa chini, msukumo wa chini ni sawa sawa na msukumo wa chini. Nimeambia msukumo wetu wa chini huwa ni mkubwa kwa sababu hicho kisanduku kiko upande wa chini na kipo kwenye maji, si ndio? Tutafanyaje? Tutazidisha na d kipeo cha pili. Tutazidisha na d kipeo cha pili. Vile vile tutatoa na msukumo wa juu. Tutatoa na msukumo wetu wa juu. Tutatoa na msukumo wetu wa juu ambao ni PT, si ndio? Msukumo wetu wa juu ni nini? Ni PT kama unavyoonekana hapo kwenye huo mchoro wetu. Kwa hiyo tutatoa nini? Tutatoa PT ambapo PT itakuwa PT ni ndogo kuliko PB. Halafu vile vile tutazidisha na D kipeo cha pili. Hiyo D kipeo cha pili ni eneo la hiyo kisanduku chetu, eneo la hicho kisanduku chetu. Kwa hiyo basi ile nguvu yetu ni sawa sawa na hiyo PB, tutaweka mabano PB, tutatoa PT, alafu itakuwa ni D kipeo cha pili, kwa sababu hizo D zinafanana, tunachukua D moja, si ndio? Baada ya hapo sasa, baada ya hapo naomba uangalie kwa makini. Hapo kutoka hapo kwenye maji hapo tutasema labda kuna H, tumeweka H ambayo ni kimo, hicho ni kimo chetu hapo kutoka hapo kwenye hicho kisanduku. Kwa hiyo PT ni sawa sawa, basi PT yetu ni sawa sawa PT ni sawasawa na, tuangalie vizuri, ni sawasawa na uzito ule tuzidishe na kimo, vile vile tuzidishe na nini? Na nguvu ya mvutano. Ehe, na PB ni sawasawa, PB na yenyewe itakuwa ni sawasawa na huo nini? Hapo tuseme labda kuna D moja hapo, ni sawasawa na H tujumlishe na D, alafu mabano tuzidishe na nini? Na ile nguvu yetu ya mvutano, tuzidishe na ile nguvu yetu ya mvutano. Kwa hiyo basi tunaona hapo hiyo nguvu yetu ni sawasawa na nini? Hiyo HD hapo tutazidisha kwa P. Tukizidisha hapo tunapata ni P H G tujumlishe P D P. Kwa hiyo inakuwa ni DPG, si ndio? Baada ya kuzidisha kwa P kila upande, tumezidisha kwa P kila upande. Ehe, je, hiyo PHG inafanana na hii hapo? Kwa hiyo tutatoa nini? Tutatoa kule kwenye PT, tutatoa kwenye PT ambayo ni tutabakiwa na PHG, PHG ambayo tutazidisha na ile D kipeo cha pili, tutazidisha na ile D kipeo cha pili. Tunaona PHG zinafanana, kwa hiyo zitaisha. PHG zitafanyaje? Zitaisha. Tutabakiwa na ile nguvu yetu ni sawasawa na DPG mabano D kipeo cha pili, D kipeo cha pili, si ndio? D kipeo cha pili. Kwa hiyo sasa tutazidisha hapo, itakuwa ni D kipeo cha tatu ambayo tutazidisha kwa P na vile vile tutazidisha kwa G. Ehe, je, hiyo D kipeo cha tatu ni nini? Ni swali lona nataka niulize. Hii D kipeo cha tatu ni nini? Aha, kumbe D kipeo cha tatu ni ujazo, ni ujazo wa nini? Wa hicho kisanduku chetu hapo. Hiyo D kipeo cha tatu ni ujazo wetu wa hicho kisanduku chetu hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa tunaenda kutumia kanuni ya nini? Ya Arkimedi. Kanuni ya nani? Ya Arkimedi, si ndio? Kwa hiyo hiyo D kipeo cha tatu kumbe ni ujazo wa nini? Ni ujazo wa hicho kisanduku chetu kilichopo kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo ujazo wa yale maji yaliyopotea baada ya kuweka hicho kisanduku ni sawasawa na uzito wa hicho nini? Kisanduku. Kwa hiyo yale maji yaliyopotea baada ya kuweka hicho kisanduku ni sawasawa basi na uzito wa hicho kisanduku tulichokiweka kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo ile nguvu yetu itakuwa ni sawasawa basi na uzito, nguvu ni sawasawa na uzito wetu tugawanye kwa nini? Uzito wa nini? Wa maji, si ndio? Tuzidishe kwa ile nguvu ya mvutano. Alafu itakuwa hapo tuseme labda itakuwa ni uzito wa nini? Labda tuseme ni uzito wa maji, si ndio? Yaliyopotea ni sawasawa na ule uzito wetu wa maji yaliyopotea. Kwa hiyo nguvu yetu ni sawasawa na ule uzito wa maji yaliyopotea. Ndio maana nikawaambia hapa tunazungumzia kanuni ya Arkimedi kwamba baada ya kuweka hicho kisanduku maji yalipotea. Sasa yale maji yaliyopotea ni sawasawa na huo uzito wa hicho kisanduku tulichokiweka hapo. Umenielewa mpaka hapo? Ndio maana nikawaambia tunazungumzia kanuni au taratibu za Arkimedi. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mmeona basi ni jinsi gani.